Oktoba 17, 2023, Mwanakwetu ametembelea ukurasa wa Instagram wa Balozi Hoyce Temu ambaye kwa mujibu wa ukurasa huo anajitambulisha kuwa naibu mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Hadi tarehe hiyo imepachikwa maandiko 2760 ikifuatiliwa na watu karibu 115K na yeye Mheshimiwa Balozi Temu akiwafuatilia watu 911, lakini Mwanakwetu hayumo. Msikilizaji wangu, nakupatia taarifa mapema kuwa kati ya hao 911 Mwanakwetu hayupo. Mwanakwetu akasikitika mno, akasema kama Balozi Temu hataki kumfuatilia yeye, basi muungwana Mwanakwetu anakata shauri hadharani akinade kwa kila mmoja, sasa nitakuwa kati yao 115K. Mwanakwetu anaendelea kumwaga mtama kwa kuku wengi kuwa leo hii anafuatilia kurasa hiyo na kwa mara ya kwanza kwa sababu nyingi. Msikilizaji wangu, leo Mwanakwetu kawa mateka, anapitia kurasa ya Instagram ya Balozi Hoyce Temu. Mwanakwetu akafika katika picha moja, Mheshimiwa Balozi kavaa koti jeusi, blausi kama nyeupe na kichwani kavaa kilemba ambacho kinaonekana kama kitenge. Balozi Temu kapendeza sana. Hapa hapa Mwanakwetu akasema haya mambo ya kupendeza ya Balozi Temu sio ya leo, ni ya kitambo sana. Hamasa ya kubonyeza video moja ya Balozi Temu ikamjia muungwana Mwanakwetu. Mwanakwetu bila yana akasema kweli Balozi Hoyce Temu anatuwakilisha vema huko ughaibuni. Hongera sana Balozi Temu. Msikilizaji wangu, hapo hapo Mwanakwetu akalike video hiyo na yeye kuwa mtu wa 1008 aliyeipenda video ya Mheshimiwa Balozi Temu. Kwa chonjo Mwanakwetu alitupia jicho na kubaini wapo wadau kama 31 wanajifanya kwamba hawapendi mambo haya ya Mheshimiwa Balozi. Hawa ni wale wasiopenda kuiona meli ya Balozi Hoyce Temu ikielea baharini. Mwanakwetu alipotazama vizuri, mmoja wapo alikuwa anamfahamu, akamtumia ujumbe. Leo hii Mwanakwetu anammezea mate kwa fundo kubwa. Mwanakwetu aliendelea kupepesa macho, akakutana na ujumbe huu: Mwenyezi Mungu akulinde na kuongoza vema na kazi iendelee. Hayo yalikuwa mawazo ya Elfili 150 kwa balozi wetu katika ukurasa huo.
Thank you, Mr. Vice President. The United Republic of Tanzania welcomes Tonga's engagement with the Universal Periodic Review, and we thank the delegation.
Baadaye Balozi Temu mwenyewe alitoa majibu juu ya hayo aliyoyasema kwa kimombo. Ni kikao cha 51 cha tathmini ya haki za binadamu, Universal Periodic Review UPR, kinaendelea na Tanzania inashiriki. Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu anaendelea kumpekua Balozi Hoyce Temu hatua kwa hatua.
Thank you, Mr. President. The United Republic of Tanzania welcomes the delegation of Bangladesh to the review, and we thank them for the update provided. We acknowledge the measures taken by the government of Bangladesh to ensure the advancement of women in all sectors in the UN peacekeeping missions.
Mwanakwetu akakumbuka Balozi Hoyce Temu mwaka 1999 alikuwa ndiye mshindi wa mashindano la Miss Tanzania baada ya mwaka mmoja nyuma kuhitimu kidato cha sita pale Zanaki Sekondari. Hoyce Temu alianza kidato cha tano pale Zanaki Sekondari mwaka 1996 na kuhitimu mwaka 1998. Miongoni mwa masomo aliyosoma ni masomo ya lugha. Mwanakwetu akajiuliza, huyu mheshimiwa wetu vipi ameyapa kisogo yale masomo yetu ya lugha ya wakati ule? Mwanakwetu alipopepesa pepesa katika ukurasa huu akakutana na maneno haya: darasa la Kiswahili rasmi hapa Geneva. Shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kwa kuendelea kubidhaisha lugha hii adhimu ya Kiswahili. Asanteni sana kwa kutuletea walimu wa kuwanoa wanadiaspora wetu wa Tanzania waishio Geneva. Asanteni sana. Haya yalikuwa maneno ya Balozi Temu katika ukurasa huo. Mwanakwetu akasema, kumbe Balozi Temu bado anaenzi yale masomo ya lugha ambayo ndiyo yaliyomfikisha hapo alipo. Kumbuka tu msikilizaji wangu, Mwanakwetu anakagua ukurasa wa Balozi Hoyce Temu hatua kwa hatua. Mwanakwetu akakumbuka mbali sana. Balozi Hoyce Temu akiwa Zanaki Sekondari mwaka 1996 hadi mwaka 1998 alikuwa akisoma masomo ya jioni wakati wa likizo kwa mwalimu Mruma ambaye sasa ni marehemu. Hoyce Temu alikuwa na rafiki yake kipenzi, mtoto wa mwisho kabisa wa marehemu Waziri Mkuu Edward Moringe Sokoine alifahamika kama Nina Sokoine. Kuna wakati kwa pamoja Nina, Hoyce Temu na Mwanakwetu walikuwa wakisoma kitabu cha Morani ili waweze kujibu mitihani yao pamoja. Msikilizaji wangu, tambua hayo yanakumbuka tu na Mwanakwetu, na hapo Hoyce Temu kabla hajakuwa Miss Tanzania.
She's simply awesome. She dashed by me in painted on jeans, and all heads turned 'cause she was the queen. In the blink of an eye, I knew her number and her name. Yeah. She said I was the tiger she wanted to tame. Caribbean queen, now we're sharing the same dream, and our hearts that beat as one. No more love on the run. I lose my cool.
Mheshimiwa Balozi Temu, sina shaka wewe ni mzima. Salamu hizi zikufikie hapo ulipo. Kwanza kwako, pili kwa marafiki zako wote, na tatu kwa watumishi wote wa Tanzania katika ofisi yako. Pia bila kuwasahau wale 31 niliowaona kwenye kurasa yako leo hii. Kama unavyoona anwani yangu inavyosomeka hapo juu, mimi niko Kwimba, Mwanza. Karibu sana Mwanza. Huku kwetu Mwanza sasa ni msimu wa kilimo, mvua zinanyesha sana. Wengine mazao wanavuna na wengine tunaendelea kupanda. Mungu akitujalia uhai, Mheshimiwa Balozi Temu, ukipata likizo usikose kufika huku kwetu Mwanza. Mwanakwetu alimaliza kuupekua ukurasa huo, akaamua haya kuyatayarisha katika makala haya unayoyasikiliza. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu likizo, Balozi Hoyce Temu, karibu Mwanza. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.